Tujenge stendi yenye viwango. Tunajenga, mtu akija anasema hapa kweli kuna stendi. Maduka ya klasi, msijenge vile viseloselo vile, hapana. Jenga maduka waingie watu 400 500, umenielewa? Wanafanya biashara za uhakika, na kwa sababu tunapeleka stendi watu wataenda kule kabisa. Hey. Na jiji lipate mapato ya uhakika, ili yao mapato tunayopata tunaenda tena kuboresha maeneo mengine. Unakuja hapo unamaliza hili jengo, ukitaka tena hapo unabomoa hili jengo unaweka gorofa zingine tatu. Yaani hapa ukiweka majengo mawili ya aina hii, huduma zote zimefanya nini? Zimetosha. Zile huduma za msingi, mama, mtoto na huduma zingine na upasuaji. Na Mama Samia ndio ajenda yake, tupeleke huduma za jamii karibu na wananchi, ili wapate muda wa kwenda kwenye huduma za jamii, wapate muda wa kwenda kujitafutia maisha yao. Sio mtu anasafiri hapa anaenda hospitali, atoke hapa ndio apeleke hospitali ya wilaya Njiro. Sasa iwe ni referral. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu sasa hivi, hata hapa tukijenga, manake analeta mashine zote hapa na madaktari bingwa, sio ule utaratibu wa zamani. Manake unaweza kuta kila kitu level kinafanya nini, kinafanyika. Kwa hiyo hebu jiji tusimamie huu mradi unakwenda, lakini polepole sana, hebu uharakishwe. Sawa jamani. Lakini mimi nilichokuwa nategemea mkurugenzi na mradi wa ukuta. Weka ukuta, weka ukuta, weka mradi wa ukuta ili sasa jengo liwe na unadhifu.
Kwa hiyo jengo likikamilika, kwa kweli huduma itaboreka na wananchi wengi watapata huduma kwa wingi hata za kibingwa. Kwa hiyo bado niendelee kusisitiza kwamba Mama Samia ametusaidia kwa kiasi kikubwa, rais wetu. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na kamati zake zote. Mara nyingi hawa viongozi wetu wanakuja mara nyingi kujaribu kuangalia kwamba kusukuma miradi yetu hii ya ujenzi.
Fungua vyoo vyote. Fungua basi. Nini? Mama Samia kaisha fanya shughuli ya kuleta na sisi anatulipa mishahara. Kwa mimi natoa maelekezo.
Sawa.
Yaani ziara yangu ya kule tarehe 2 ipo, kwa sababu mimi sina likizo ya Christmas wala ya mwaka mpya, nipo tu. Kwa hiyo mimi hata tarehe 25 mkitaka tuje kukagua hapa mimi nakuja. Nikitoka kanisani asubuhi nakuja kukagua ujenzi.
Tunashukuru juhudi za Mama Samia, ametuletea shule Muriet. Tuna shule nyingi, tunashukuru sana uongozi wa awamu ya 6 na awamu zilizopita. Nawashukuruni pia na nyinyi.
Tumuunge Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan mkono na kuiunga Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo inayofanya, lakini sambamba na mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya kwa kazi kubwa wanaoifanya kuhakikisha kwamba wanasimamia ilani kwa vitendo na kufuatilia kuhakikisha kwamba maendeleo yanatendeka katika maeneo yetu. Tunaona kwamba jengo hili ili jengo linakwenda kupunguza population kubwa sana ya wanafunzi. Lakini sambamba na hilo, hapa tumejengewa pia nyumba za walimu. Zile nyumba za walimu pia zitakuwa nimesaidia pia mwalimu kuwa karibu, kuwa na muangalizi wa karibu na wanafunzi ili kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata elimu bora kwa wananchi wetu.